Hello guys, welcome and welcome again. You have heard of this story of toe cutting. People going to Zimbabwe. I'm in Kenya and leo nimekutana na mtu mmoja. I know most of you have so many questions to ask, but wacha atujibu. Mambo?
Niko poa.
Uko aje? Uko aje?
Fresh kabisa. Machungu tu.
Machungu, machungu ya roho, machungu ya nini?
Machungu ya mwili. Manake naumwa. Naumwa. Hii hali ya kukata vidole si uongo, ni ukweli.
Sasa kabla ya tufike hapo kwa hali ya kukata vidole, hebu niambie tu ilikuwaje ndo ukafikiria kwenda kukatwa vidole?
Uamuzi nilionao si haukuwa uamuzi rahisi, manake mambo haya yamekuwa kwenye mtandao, yamekuwa kila mahali na kila mtu alikuwa anazungumzia mambo ya kukata vidole kule Zimbabwe. Na nachotaka kukuambia kwamba kukata vidole kule Zimbabwe ni ukweli. Watu wapo na wanakatwa vidole na wanapewa magari na hela, wanapewa. Mimi nilipigiwa simu na rafiki yangu moja kule Mombasa, na alipompigia simu akaniambia, "Hey, umesikia hii habari ya watu kukata vidole?" Nikamwambia, "Eh, nimesikiza, maanake iko kila mahali kwenye mtandao na wapi." Akaniambia, "Waweza taka kukata vidole?" Ah, nikafikiria pengine huyu anafanya nini, anajoke. Nikamwambia, "Ah, wataka mimi nikate vidole, mbona hujakatwa?" Akasema, "Ah, mimi bado sijafanya uamuzi." Ah, sasa mimi nikafikiria, ah, huyu jamaa yuko serious. Akanisia akaniambia ni ukweli watu wanakata vidole kule Zimbabwe. Uko na roho nikupatie agent mmoja akuconnect uende kule Zimbabwe ukatwe vidole upate hela. Nikamwambia sawa. Nikakata simu. Mwenyewe nikaja kujifikirisha. Nikasema, ah, hali ya maisha ngumu. Kaangalia vidole vyangu vya miguu nikasema hivi vidole havinisaidii. Havina umuhimu wowote. Nikasema angalau nikikatwa kidole kimoja au viwili au vitatu, ah, si nitakuwa na hela. Kampigia simu. Kamwambia mimi kama niko tayari. Akaniambia kama uko tayari kuja Mombasa. Mimi nikatafuta fare kaenda Mombasa. Kufika Mombasa nikampata yupo. Akaniambia uko tayari ni kuconnect? Nikamwambia eh, nilivyokuambia mimi niko tayari. Akaniambia sawa. Hakuniambia chochote, hakuniambia vitu ambavyo vinafanyika kule, aliniambia tu ni kukatwa kidole. Nikamwambia nipo sawa, nipo tayari, wewe nipeleke.
Hebu kabla hujaenda, au kuambia mtu yoyote nyumbani eti unaenda kukatwa kidole?
Ah, mimi mwenyewe sikuambia mtu yoyote, manake sikujua ni kitu serious. Yaani sikujua yupo serious. Na pia lazima ndiye nishuhudie mwanzo kilichopo kule, ndipo naweza mtu. Sasa hivi mtu akiniuliza si nitamueleza? Eh, nitamueleza. Manake nimekuwa kule, nime experience, nimeona mimi mwenyewe nimekatwa kidole hivi, nikiona kidole changu ndio hichi kinakatwa, kinachukuliwa. Unaambiwa utataka kukatwa kidole au hutaki. Uamuzi ni wako, hakuna mtu anakuforce, wewe mwenyewe tu.
Sasa ukafika Mombasa, kisha?
Alipofika Mombasa akaniconnect kwa agent yake mmoja hapo. Ile agent anafanya kazi kwenye airport. So kwa hivyo tukaenda kule, tukampata. Sitaki kusema jinsi tulivyotoka Kenya tukielekea Zimbabwe, lakini tulitoka Kenya tukaenda Zimbabwe. Tulipofika Zimbabwe tuliona maajabu. Ni ukweli watu wanakatwa vidole, ni ukweli. Na hakuna mtu anaforce mtu ati nenda ukatwe, hapana. Watu wanakatwa vidole, ni ukweli.
Sasa we ulitoka Kenya ukitaka ulikuwa umeambiwa bei ya vidole ama kuna bei? Kuna bei, maanake mimi pia nimeona kwa mtandao, sijui ni bei kama ni laki 2 milioni.
Kwanza kwa kile kidogo ni milioni 2. Hicho kidogo ni milioni 2. Kinachofuata ni milioni 2.5. Hicho kingine milioni 3. Kinachofuata ni milioni 3.5. Alafu hicho kikubwa ni milioni 4.
Sasa wewe ulikuwa umetoka Kenya kama unaenda kukatwa kidole, sio? Ulikuwa umeamua unaenda kukata kidole gani?
Mimi mwenyewe nilitaka hela mingi. Kwa hivyo nilikuwa nikatwe vidole viwili au vitatu.
Ndipo nione hizo pesa nitafanya kile ambacho nataka kukifanyia, ninunue magari, ninunue nyumba, niishi maisha mazuri. So kwa hivyo mimi mwenyewe nataka kwenda kukatwa zaidi ya vidole viwili, nataka kukatwa vidole viwili au vitatu, kutegemea. Manake mimi nilijua ukifika huko itakuwa kama operation, unadungwa sindano kisha wanakata kidole, utasikia uchungu wowote, lakini hamna, hamna, hamna kabisa. Unapofika upo ni uchungu ule ambao hujawahi usikia, na hicho kidole unakatwa hivyo hivyo.
Sasa kabla utuelezee hiyo uchungu, hebu tuambie saizi umekatwa vidole vingapi? Manake nitatamani sana tutaonyesha watu, lakini hatutawaonyesha venye umekatwa.
Ukitaka naweza fungua uone kama unataka.
Ah, sitaki kuona. Sitaki kuona. Sasa kwa saizi umekatwa vidole vingapi? Maanake ulitoka hapa ukitaka ukatwe vidole vitatu. Kwa sasa venye tunaongea umekatwa vidole vingapi?
Vitu kule vilikuwa kinyume cha matarajio. Maanake mimi nitarajia kifika kule itakuwa vile mtu anafanyia operation, unadungwa sindano kisha kuna uchungu unasikia, kisha wanakata kidole. Lakini nilipofika kule nikapata kwamba hakuna sindano ambayo unadungwa unasikia uchungu ambao hujawahi usikia. Nikasema da, wacha kwanza nikatwe kimoja. Kisha nikasema nikatwe hicho kidole kidogo, msela, chungu.
Hebu nikurudishe nyuma kwanza kidogo tu, manake nataka hiyo story ya kukata kidole tutaisema sehemu ya pili, muda umeenda. Ulipofika Zimbabwe then safari ilikuwaje ndo ukafika penye wanakatia hizo vidole? Kuna hospitali ama wanakatia wapi kwenyewe Zimbabwe?
Zimbabwe unaenda kule, huyo agent alinipeleka direct pale ambapo hao watu wapo. Direct, hamna hospitali.
Ni kama kinyumba tu ama vipi?
Hapana, ni boma la mtu na ni boma la kifahari. Boma la mtu ni boma la kifahari, boma ambalo ukiingia hauwezi kuwa na shauku kwamba hao watu hawana hela. Boma la kifahari. So alinipeleka moja kwa moja hadi huko. Kuna watu wengi hata wa Nigeria wako huko, au wa Ghana wako huko, au wa Tanzania wapo, wa Kenya. Ingawaje sikuwa na Mkenya, mimi ndio nilikuwa Mkenya kule peke yangu, lakini wa Nigeria niliona wanne, wa Ghana watatu.
Mkaongea moja moja hapo, moja mbili, moja tatu na hao wengine? Ama hakuna kuongea na mwingine?
Kwa uchungu uliokuwa kule haukuruhusu hata kuongea na mtu. Maanake unastahimili uchungu wako peke yako wewe mwenyewe. Kufika kule biashara ni kukatwa kidole, unapewa ulichokujia. Kama ni gari unapewa gari, kama ni hela unapewa hela. Kisha ni hivyo, mmeachana. So wakati wa kupatana na mtu kwanza kuzungumza na yeye, kumwambia moja mbili, hata huyo agent tukiwa naye hakuniambia chochote. Yeye aliniambia una roho, nikamwambia nina roho. Akaniambia twende. Hakuniambia chochote tukiwa tunasafiri. Hata kupiga hadithi yoyote, yayo hakuongea.
Mlikuwa tu mmenyamaza nyinyi wote. Alafu unajua kuna mtu mwenye atakuwa anauliza hapo swali tu, kuna mtu mwenye atauliza. Kufika kule unalipa fare we mwenyewe ama unalipiwa?
Kila kitu unafanyiwa, maanake si unaenda kuchukua hela. Ukifika kule unafanya kile ambacho kilikupeleka, kisha ukishamaliza utalipa hizo hela ambazo zimegharamika.
Thank you so much, viewers, for watching part 1, and stay tuned for part 2 is coming. Thank you.